Na kwingineko, WAKAZI wa kaunti ya Bungoma wamenufaika na mradi wa uhifadhi na urejesho wa msitu wa Mlima Elgon, mradi ambao unalenga kuhifadhi vyanzo vya maji kutoka eneo hilo. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Si ndio nasema nikisema I hope the world will be able to plant even many.
Yes.
Akihutubia wanahabari baada ya mkutano uliofanyika mapema hii leo katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Bungoma na mkutano mwingine uliofanyika katika afisi ya gavana wa kaunti ya Bungoma, Charity Munyasia, msimamizi mkuu wa misitu, amesema kuwa nia ya mradi huo ni kupanda miti mingine kwenye msitu huo, kuhifadhi zile ambazo tayari ziko na vile vile kuhakikisha wananchi wa Bungoma wanaoishi karibu na msitu huo wanafaidika na mradi huo.
Hapa leo Bungoma kuhamasisha viongozi wa Bungoma kuhusu mradi wa kuhifadhi Mount Elgon. Hii mlima ya Mount Elgon tumepata donor ambaye ni Global Environment Facility kupitia kwa FAO, na tunataka tuhifadhi hii msitu, tutapanda miti, tuta conserve ile misitu iko, tuta develop and tuta restore, na pamoja na hayo tutahakikisha wananchi wa Bungoma wale wanaishi karibu eneo la hiyo msitu wamefaidika kwa kupata value chains siwe improved kwa mambo ya miti na mambo ya mahindi.
Vile vile amesema kuwa watafanya kazi na serikali ya kaunti ya Bungoma na wafadhili wengine ili kuhakikisha msitu huo umerudi kama ulivyokuwa hapo awali.
Watu wote wa Bungoma, na hata kama kuna shirika ingine ya serikali na si ya serikali ambayo iko katika eneo ya Mlima Elgon, tutafanya kazi pamoja na wao. Tumekuja kuleta experiences sote pamoja ili tupate the best, ili tuhakikishe hiyo mlima imehifadhiwa vizuri na imerudi vile ilikuwa zamani.
Naibu gavana wa Bungoma Mchungaji Jennifer Mbatiany amepongeza ujio wa mradi huo na kusema kuwa kama kaunti ya Bungoma wameukaribisha.
Na kule kuna msitu kubwa, kwa hivyo sisi ama mradi huu umekuja ili tuweze kusaidiana pamoja. Vile mmesikia county government, sisi ni partners, tutashirikiana na Kenya Forest Service pamoja na Community Forest Association ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ambayo inaletwa. Na baadhi ya programs ambazo zinakuja ni kwamba watasaidia jamii kuhakikisha kwamba wanahifadhi msitu. Community yetu lazima tuje pamoja na tuchunge na tutunze. Na nataka nishukuru maana serikali yetu imekubali kwamba wakulima watu wetu wanaweza kuendelea kulima kule kwa forest mradi tu waweze kuchunga miti.
Mradi huo unanuia kugharimu dola milioni 5.3. Nikiarifia Runinga Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.